Are there specific websites zile wasee wanaweza enda kutafuta jobs, ama how do people get online jobs?
So there are specific job boards, eh? But before I name them, eh? Mtu akipata job kwa job board, it's good, tuseme kama ni Iko Nini, it's a limited company na ina offer the remote job, eh?
Yeah.
It's good kwenda kwa website yao uone kama it's true.
Oh, okay.
Juu pia unajua con kama, acha nisiseme hiyo ni hapa Kenya inaweza leta shinda.
Con artist. Yeah.
So unaweza pata job, imepostiwa lakini it's not true.
Ah, oh, okay.
Then the other thing, hapa Kenya ama huko, ukifanya application then uitwe, uinvitiwe interview ama uambiwe umekuwa successful, usitoe do.
Hizo like for us to do the interview you need to send $50. Hapo nafaa kujua ni red flag. Huu ni mdosi mgani na need pesa kutoka kwangu?
So kama ananitafuta, sana ananitafuta nimfanyie kazi. Na kama ni do anahitaji, mi husema the first salary, si unikate hiyo do.
Yeah.
Then kama tuseme kama ni 50K unanipea na ulikuwa unahitaji 20K, si unikate hiyo 20K unipee 30 the first month.
Yeah. Sindio? Ama hata since unanikata, nikata hata 25. Chukua the extra 5. We as long as utaikata from salo. Let me start low the first month because I didn't pay you.
So msee asipeane do, utagongwa.
Yeah, utagongwa.
Utagongwa.
'Cause hata nilicheka ati kuna boy alinipatia juu ya ati msee alipost online, eh? Ati I'm in the US and I'm moving, so I'm giving away my stuff. So akapost guitar fulani, akasema like, nah, I'm giving away this guitar, but you'll have to pay for shipping. Okay, msee akaona okay sawa. Akamhit up akamwambia, hey, hiyo guitar bado iko? Yeah, sawa. Ni mi niko Kenya. Msee akamwambia, since uko Kenya, if you can pay for shipping ni sawa. Then of course msee akakama akabonga na mimi akaniuliza like, I need to ship something to Kenya, what can I do? Nikamwambia, I ship to Delaware, 'cause kuna kampuni, najua kampuni mob za Kenya zile operate from Delaware. Akaambia like, si miship hapa to Delaware alafu nini? Akaambia, sawa sawa, we are shipping this guitar to Delaware, you'll have to send $170.
Anatumia huyo mtu.
Yeah, ati anafaa kumtumia $170 ndiye ship a guitar. I don't live in the US, but I was like, nah, $170. Unajua US, even the postal system works, eh? Like posta ya US works.
Very well, yeah.
Akina FedEx zinawaka, akina what. Na kulipaje $170? Nikamwambia huyu, alafu ana insist atumiwe do ndiye atume shipping. Niko like, kwenda huko.
Bas pia si ya contact a shipping company ende ichukue hiyo gita kwa huyo msee.
I think, yeah, asijamuuliza. Azizi, si unajua tu ni conman tu.
Yeah.
Kuna zile unaonaga tu hii.
So unaona kama venye G4S work hapa Kenya, inaweza kamia kitu hapa kwako.
Yeah.
So ni vile tu utalipa extra income, hiyo extra pesa ikujie na iende ikupostie na ifike.
I think ukimwambia kitu kaa hiyo ni ile atakwambia like, I don't want to put my address out there. Acheki. Yeah, but online wase wachunge pia kukoniwa. Like there's a lot of con men.
So kuna a lot of hizo con.
Okay. So kwa sababu hizo job boards.
So kuna the first thing you need to do hata before ingie kwa hizo job board, eh?
Yeah.
Kuna hii LinkedIn, unaijua, si ndio?
Oh, LinkedIn moja moja, yeah.
You need to update your nini, your profile hapo.
Yeah.
Hizi courses nilikuwa nakwambia unafanya online, eh? Juu ziko known, eh? Ukishamaliza wako na hii option, una link na LinkedIn.
Yeah. Okay.
So mtu akifungua profile yako anaona ulifanya hii certification na ulifanya from either Google, na akiclick hapo tu Google ina verify hiyo certification yako.
Oh, okay.
So hatakuwa tena hii kitu ni fake.
Yeah.
Yeah. So pia LinkedIn kuna jobs.
Oh, okay.
Wase wengi husema zinapostiwa lakini hawapati. But you never know your luck. Try.
Yeah, just keep trying. Yeah, you lose nothing.
Yeah. Juu kuna wase najua wamepata job through LinkedIn.
Just putting the CV out there. Na hizo ni hizo, there's still the online job still. Eh? Oh, okay.
Kama wase wawili najua hizo remote walipata through LinkedIn.
Yeah, walikuwa wameupdate tu CV yao.
Walikuwa wameupdate, then you keep on checking. So kama wao waliniambia hiyo job ilipostiwa like 2 hours. The employer alipost like 2 hours, then wao waka-apply. So wali-apply mapema sana before watu wakuwe wengi. By the way, kitu watu wajui, mkiapply watu wengi sana, seme job imepostiwa leo, leo is on a Sunday.
Yeah.
By the time Friday inafika, Watu kama 500 wameapply. I'm very sure si employer hawezi angalia 500 CVs.
Yes.
Very, very difficult. So first come, I think first come, first served.
Yeah, ataangalia the first ones kuingia.
The first ones, eh. Juu pia maybe wako na haraka ya kuselect watu. So you keep on checking zenye zimepostiwa the most recent, try those first. Then you go to zile zimekaakaa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So you una improve your probability ya kuitwa kwa interview.
Yeah.
Then pia wasee, ile kitu umefanya, andika hiyo kitu kwa CV, si kuandika ile kitu hujafanya.
Yeah.
Juu ukiandika ile kitu hujafanya, ukifika stage ya interview, unaweza ita interview juu CV yako inavutia. Wakenya wanajua kutengeneza CV. Then ukifika interview ulizwa swali na ni ile kitu hujafanya, utakwama.
Yeah. Okay.
So ile kitu umefanya ndio unaandika kwa CV.
Oh, okay.
And then the other thing, try CV yako uandike in terms of achievement. Zile vitu umeachieve in organization, sio zile vitu uliasainiwa kufanya.
Yeah. Okay.
Juu tuseme like it's a driver. One of the assignment ya driver ni to move from point B to point A.
Yeah.
So any driver can move from point A to B, but during hizi point A to B, gari uliangalia aje, ulimaintain aje gari, au gari was it in a good condition, ulipick msee saa ngapi kama ulikuwa unachelewa, did you arrive point B on time, vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah. Hiyo inamaanisha pia kama wewe ni msee wa kuingia job ile physically, pia lazima uadjust timing yako, juu kama job imeandikwa 8, always be there by 8.
Yeah. Okay.
So kitu ingine unaonanga wase wengi wana 8 at the dot ndio wase wanafika. So by the time set usha waste 30 minutes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so somagati if you arrive on time then you're late.
Yeah, you are late.
Eh? Yeah, lazima ufike mapema.
Yeah, lazima ufike mapema. The same thing na hii job sasa.
Ubaki umeji.
So kuna hizo virtual meeting. Yeah.
Oh, yeah, lazima
So hizo virtual meeting lazima ukuwe on point. So it's
Na hizo ziko, you have no reason to be late. Like you have, yeah.
you have no reason to be late, yeah. So kama sisi tuliangalia certain time na wewe na umeona before your time I was here.
Just set a reminder.
So ni kitu nimeacquire from kutoka nikiwa intern.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. So don't be late.
Yeah.
Ukiwa late, ina tell a lot about you. Yeah.
Yeah, ina nini kabisa.
Na unaweza ona ni kama madharau. Imagine mwafu wewe ndio director wa Iko Nini, then uko na intern, umesema acha twende shoot Karen.
Yeah. Yeah.
Intern ndio anapaswa kukuja na equipment, si ndio?
Yeah.
Then wewe umefika Karen, sema yule msee mna interview, mlikuwa umeagree 10 a.m.
Yeah.
Intern anafika 10:30.
Yeah, inakuwa tricky.
Huyu msee alikuwa na flight ya 1. Hamtafanya hiyo interview.
Yeah, mtafanya 'cause lazima nini.
Lazima aende ya catch flight yake.
Okay.
So hizi site, LinkedIn ni moja.
Okay.
Kuna Zip Recruiter.
Oh, Zip Recruiter. I think Zip Recruiter muonaga nikiwatch hizi ma channel za States muiona.
Iko.
Yeah, Zip Recruiter. Okay.
Zip Recruiter.
So Zip Recruiter also has online jobs, huh?
Iko na online remote.
Okay. Remote jobs. Okay. Yeah.
So kuna difference ya online na kuna difference ya online remote. So online unaweza, wanasema unajua kuna hybrid. So hybrid ni ule uko maybe 2 days home, 3 days unaingia office.
Yeah, physical. Yes.
So pia huyo msee maybe anaweza sema anafanya online. Basa hii inasema ni remote 100%. So you can work anywhere in the world.
Yeah.
Si lazima ati wamesema.
Alafu unajua also for those companies they also save on costs because if they don't have a physical place where una show up, they don't have to pay electricity.
Yeah. In fact, these companies venye wanafanya, they just rent a studio. So hiyo ndio inaact kama address yao.
Yeah. Okay.
Juu state laws maybe zina require ukuwe na certain address. So wana nini tu. Ama pia wana register apartment ya one of the director.
Yeah.
Inakuwa address yao.
Yeah, inakuwa nini?
So they save on, unajua rent venye walikuwa mna discuss the other day, it's very expensive in Europe and US also.
Yeah, in the US. If you have to live nini.
Yeah.
Yeah. But still I go back to vile tulisema jo, look for it as a remote job. Sitafute kama kitu nataka kwenda US sasa.